Lakini sisi tuliamini kwenye njia ya mahakama. Swala la Mdude ni kwamba ni jambo bado bichi kabisa kwetu. Huo mpango wa kukata tamaa sisi hatuna. Naitwa Christopher Faustino Mkolimwa, jina maarufu naitwa Madenge Mswaga Simba. Tumewaiteni hapa kama marafiki wa ndugu yetu Mdude na sehemu ya familia. Kwanza awali ya yote, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa tulipofikia kwa ajili ya swala la ndugu yetu Mdude. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana mawakili wetu wasomi wakiongozwa na Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, Hekima Mwasipu na ndugu yetu. Lakini pia tuwashukuru watu wote waliotusapoti kuwezesha zoezi la kesi kwenda mpaka lilipofikia. Tunawashukuru sana, lakini pia kipekee kabisa tunapenda kuwashukuru sana wananchi. Tunawashukuru sana kwa niaba ya familia, tunasema tunawashukuru sana wananchi kwa kuweza kutuunga mkono kwa ukubwa sana. Na tunawashukuru pia ndugu zetu Chadema. Tunashukuru sana wanachama wa Chadema kwa kuweza kutupa sapoti kubwa sana pale mahakamani. Ndugu zangu, tulifungua shauri hili kwa ajili ya kutafuta haki ya kuishi ya ndugu yetu Mdude Nyagali, na tulisema tutafata utaratibu wote, na tumeendelea kufata na hatujachoka. Swala la Mdude ni kwamba ni jambo bado bichi kabisa kwetu. Kwa hiyo wanaojua labda tumekata tamaa, tuwaambie huo mpango wa kukata tamaa sisi hatuna. Yaani ndio kwanza tumeanza, na tulishasema msije mkatuona sio waungwana ama sio wazalendo kwenye swala la Mdude. Mdude sio tu mwanachama wa Chadema, Mdude ni baba wa familia. Mdude ana watoto. Sasa hatuwezi tukaruhusu huu upumbavu watu wachache wanaogopa kukosolewa uendelee kupelekea watoto wa mitaani. Ndio hiyo watoto wa Mdude wapo wanakuwa, na serikali inajinasibu kwamba inahitaji kupunguza watoto wa mitaani. Sasa haitakiwi tena serikali hiyo sehemu ya kusogeza watoto mitaani. Kwa swala la Mdude, ndugu zangu, tuko serious sana. Tulifungua shauri, tulifungua kesi kwa jaji, Mheshimiwa Jaji Kalunde. Pia tumshukuru Jaji Kalunde kwa hukumu. Na tumewaiteni hapa ndugu zangu ili tuelekeze wananchi nini tunaenda kufanya. Kwa naomba niende sasa kwenye jambo la msingi moja kwa moja. Baada ya Mheshimiwa Jaji kusoma hukumu yake, tuliipokea hukumu ya Jaji Mheshimiwa Kalunde kwa mikono miwili kabisa, na tumepata wasaa sasa wa kuomba wananchi kupitia wanahabari kuwapa taarifa nini tunaenda kufanya baada ya maamuzi ya Mheshimiwa Jaji Kalunde. Tutashirikiana pamoja na Mheshimiwa Wakili Mwabukusi na mawakili wengine kuelekeza nini tunaenda kufanya baada ya hapo. Lakini kwa hatua ya sasa tumeomba kufanya misa ya shukrani. Yaani tunaenda kufanya misa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maamuzi ya mahakama yaliyosomwa na Mheshimiwa Jaji Kalunde. Kwa hiyo tumeiteni hapa wanahabari ili kusudi sasa muweze kuufahamisha umma, kwa maana sisi kama familia na rafiki wa Mdude, kwa sababu tunaamini katika Mungu na Mungu huwa hashindwi. Kwa hiyo tumeomba misa kwenye kanisa la Mitume. Kanisa la Mitume, ndugu zanguni, tutakaloenda kufanyia hii misa liko Mafiati, opposite kabisa na Mbeya Carnival, hapo ilipokuwepo Carnival zamani, ndipo misa tutaenda kufanya. Kwa hiyo kupitia maamuzi ya jaji na jaji kwenye hukumu yake, pamoja na masikitiko aliyoyatoa mheshimiwa jaji, lakini pia jaji alisema tunaweza tukatumia njia nyingine kufika kwenye maamuzi ya mahakama. Kwa mujibu wa jaji alisema ni hatua ya mbali sana, na tunamshukuru, tunaendelea kumshukuru jaji kwamba alitueleza masikitiko yake, na baada ya masikitiko yake alisema wao wamefungwa mikono. Huyo ni jaji, kwa maana muhimili wa mahakama. Walisema kwenye hili swala la ndugu yetu Mdude wao wamefungwa mikono. Kwa hiyo jaji alifika mbali zaidi akasema pia tunaweza tukatumia njia nyingine kutafuta haki ya ndugu yetu Mdude. Kwa sababu jaji ametushauri hivyo kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine, na sisi sasa kupitia familia, baada ya tulivyokaa na familia na waheshimiwa wetu mawakili waliokuwa wanatuongoza, kwa sababu tunaamini katika Mungu, tukasema basi tuombe misa, tukatoe sadaka, tukaitolee na sadaka amri ya mahakama iliyosomwa na Mheshimiwa Jaji Kalunde. Kwa kutokana na Mheshimiwa Jaji alivyosema kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine, sasa na sisi kama familia na marafiki wa Mdude tumekubali kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine, lakini kwa sababu tunatambua uwepo wa Mungu na tunamwamini Mungu kwenye hili swala la ndugu yetu Mdude, tumesema tunaenda kumuuliza Mungu kanisani, Mungu atuongoze tutumie njia gani ambayo itapelekea haki ya ndugu yetu Mdude ya kuwa huru ipatikane. Mtaona sasa, ndugu wanahabari, ambavyo tumenyoka. Yaani hatuhitaji sijui nani nani afanye nini. Tunataka kufata utaratibu, tumefuata sheria na mpaka saa hizi tumechukua maamuzi mengine ya kwenda kumuuliza Mungu maamuzi ya jaji aliyosema kuna njia nyingine, ila mheshimiwa jaji hakutuambia hiyo njia nyingine ni njia ipi. Mheshimiwa jaji hakutueleza ni njia ipi tutumie, lakini sisi tuliamini kwenye njia ya mahakama, lakini kwa maamuzi ya jaji alisema tunaweza tukatumia njia nyingine. Kwa hivyo basi, niwaombe ndugu wananchi, kwa niaba ya familia tunawakaribisheni sana sana kwenye kanisa la Mitume lililopo maeneo ya Mafiati mkabala kabisa na Mbeya Carnival au barabara maarufu inaenda kwa Mwairubi. Misa itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 20. Hii misa ni misa ya sadaka. Tunaenda kufanya misa ya sadaka tukiwa tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe ni njia gani tuweze kutumia kupata haki za Mdude. Hilo ndio jambo kubwa kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Jaji alionyesha masikitiko yake kama jaji, kama mwananchi wa kawaida, ujaji wake aliweka pembeni. Na mimi kama rafiki yake wa Mdude pia tunasema hawa watekaji wanahitaji roho za watu wangapi ili hili jambo lifike mwisho? Ama wanahitaji damu lita ngapi ili jambo lifike mwisho? Tumesema changia damu usimwage damu. Tutaendelea kutumia tisheti zetu hizi za usimwage damu changia damu, kwa maana kuonyesha watekaji au wapo watu waliokuwa wanasema, tulikuwa tunasema watu wasiojulikana. Sasa hizi watu tumeshawafahamu, wanajulikana na tumewapeleka mahakamani, ila mahakama imesema imefungwa mikono. Tumesema changia damu usimwage damu, kuonyesha umuhimu na thamani ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu haina spare.
wala hamna mbadala mwingine kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya utekaji, tunaungana na watu wote waliosimama mstari wa mbele kabisa. Hata Mheshimiwa Gwajima pamoja na adha yote aliyopitia kufungiwa makanisa yake, lakini kwenye hili tunasimama naye kwa sababu amekemea, amediriki, amesubutu. Lakini pia tuna rekodi ya TLS ambayo ilishaelezea watu zaidi ya 84 ambao wamekutwa na hili jambo. Kwa ni jambo baya, ni jambo la aibu, ni jambo ambalo halimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Kila mtu Mungu amempa haki na yani amempa nafasi ya upendeleo ya kuishi, asiwepo mwanadamu wa kukatili uhai wa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo kwenye swala la ndugu yetu Mdude tunaanzia hapa. Jumapili tutakuwepo kanisani, kanisa la Mitume. Tumeshaomba misa maalum kwa ajili ya ndugu yetu hapa. Sisi kama wananchi, kama familia, kama rafiki wa Mdude, tunatumia nafasi hii ndugu zetu wananchi kuwaalika mjitokeze kwa wingi kabisa ili tukatoe sadaka ya shukrani kwa ajili ya maamuzi ya mahakama, kwa sababu mahakama imesema imefungwa mikono. Kwa hiyo tukamuulize Mungu njia gani tuweze kutumia ili haki ya ndugu yetu Mdude ya kuwa huru iweze kupatikana haraka iwezekanavyo, ili kusudi ndugu yetu Mdude aweze kuungana na familia yake. Niwashukuru sana wanahabari kwa kuweza kufika, lakini tunawashukuru sana kwa kuweza kufika, na tunaomba ujumbe wetu muwafikishie ndugu zetu wananchi wote. Tunawakaribisha Kanisa la Mitume. Misa inaanza saa 3. Kwa hiyo ni vema zaidi sasa twende na muda ili tusivuruge ratiba ya kanisa, na tukumbuke maadili ya kikanisa yatabaki kuwa maadili ya kanisa, na tujitahidi kufika kwa wingi bila kuvunja utaratibu wa kanisa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, mtakaweza kuja kuungana na familia yetu ya Mdude na sisi marafiki zetu wa Mdude tuweze kufika tukatoe sadaka ya shukrani kwenye kanisa la Mitume lililopo maeneo ya Mafiati, mkabala kabisa na Mbeya Carnival ama Sheli ya Toto, barabara inayoelekea Mwailubi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Pengine kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahudhuria mahakamani. Umesema jaji alionyesha masikitiko yake. Pengine labda unaweza ukatuambia jaji alisemaje kwenye hayo masikitiko yake.
Asante sana ndugu mwanahabari. Kwenye masikitiko ya Mheshimiwa Jaji Kalunde alizungumzia jinsi uwajibikaji kwenye taifa ambavyo haupo, kwamba alieleza ofisi ya mpelelezi mkuu wa taifa kwamba hakuna sehemu iliko wajibika mpaka sasa, ambapo inapelekea mahakama kushindwa kuamua. Na alifika mbali zaidi, Mheshimiwa Jaji alisema mahakama haiwezi ikatoa amri ambayo amri haitekelezeki. Kwa maana sasa kwamba ofisi ya mpelelezi mkuu ingekuwa imewajibika vizuri kupeleleza ndugu yetu Mdude yuko sehemu gani, kwa maana sisi tuliofungua kesi ama hayo madai tungeambatanisha na dokumenti ya mpelelezi mkuu ambayo yeye kama jaji, kwa maana ya mahakama inavyotoa amri, ingekuwa imekopi kutoka kwa mpelelezi, ofisi ya mpelelezi mkuu, kwamba huyu mtu anashikiliwa sehemu fulani ama watu fulani wanamshikilia. Kwa maana sasa yeye jaji ama mahakama iamue sasa kwamba tunawaamuru watu fulani mumlete mtu fulani mahakamani ama mumwachie. Kwa hiyo naye alikuwa sehemu ya kulalamika kwamba uwajibikaji kwenye ngazi kuanzia kwenye ofisi ya upelelezi ya wilaya, ina maana ofisi ya wilaya kwa ofisi ya mkoa kwa RCO, wote hawana majibu. Na sisi kama familia tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kufika kwenye ofisi ya RCO, kwa maana kwenye ofisi ya RPC tumefika zaidi ya mara nyingi, na RPC Kuzaga alisema kwamba atatoa ushirikiano, lakini ushirikiano tuliotarajia kuupata mpaka sasa bado hatujaupata.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo ni kwamba mahakama ilisema imefungwa mikono kwa sababu wanaohusika na kupeleleza hawakufanya majukumu yake ipasavyo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba laiti kama wao wangesema huyo mtu anashikiliwa eneo fulani, mahakama ingeamua kwamba yule mtu, ingeamuru yule mtu aletwe mahakamani. Sasa na ninyi manake mlienda mahakamani mkiwa hamjui ni wapi ambapo huyo mtu yupo, si ndio? Sasa ni kipi ambacho mlikuwa mnatarajia pengine huko mahakamani wakati ninyi hamjui?
Sawa. Tulipoenda mahakamani, yani Mdude ni kwamba amechukuliwa na watu wanaotambulika na wanaofahamika. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Hakimu wakili wetu Mwasipu alielezea principles zote za jeshi la polisi. Polisi hata akienda akiwa anacheza mpira bado ni polisi. Hata akiwa baa bado ni polisi. Kwa hiyo tulifungua mashtaka tukiwa tumeorodhesha na baadhi ya majina ya watu ambao wamehusika. Mdude amechukuliwa na watu wanaofahamika, si wasiojulikana. Ndio maana tuliandika mpaka majina na maeneo yao ya kazi. Ukitaka kujua kwamba ili jambo jeshi la polisi halina kwa kukwepea, jeshi la polisi makao makuu lilituma timu kuja kuhoji au polisi waliotuhumiwa. Miongoni mwa polisi waliotuhumiwa anatoka kwenye ofisi ya nani? Ya afande RCO. Japokuwa ofisi ya RCO ilimkataa, ila makao makuu wao timu walioituma walikuja kuhoji baadhi ya mapolisi waliotuhumiwa. Kwa hiyo ni wazi kabisa mashtaka tuliyofungua na hao watu tuliokuwa tumewapoint sio kwa kukurupuka, ni kwa kufuata utaratibu na aina ya kesi iliyofunguliwa na kutokana na mwenendo jinsi siku mbili kabla ya tukio walikuwa wanamtafuta Mdude ni watu fulani na watu fulani. Na kwa kuongezea kitu kingine, ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu wanaomfanyia Mdude hivi ni kina nani? Yaani inafahamika. Mdude amekamatwa kwenye kampeni akiwa na Mheshimiwa Mbowe, walikuwa Vwawa, nafikiri kama sio Vwawa, maeneo mkoa wa Songwe. Utaangalia jinsi walivyomkamata na walivyoenda kumficha, na mpaka leo hivi tunavyoongea wanahabari, Mdude bado ana kesi na jeshi la polisi mkoa wa Songwe. Kwa hiyo mashtaka tuliokuwa tumefungua mashtaka, tulikuwa tunatarajia kabisa kwamba mahakama itaamuru wale watu tuliowataja waje watuambie Mdude wamemshikilia kituo gani.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba maamuzi ya mahakama hayajawaridhisha.
Maamuzi
Kwa lugha nyepesi ni kwamba maamuzi ya mahakama hayajawaridhisha.
ni kweli kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Kalunde amesema mahakama imefungwa mikono kwa sababu ya uzembe wa kutokuwajibika kwenye ofisi ya mpelelezi mkuu. Ni kweli sisi kama familia na rafiki wa Mdude ni wazi kabisa hatujalizika, na ndiyo maana tupo hapa yaani ndio maana tunaenda kumuuliza Mungu njia gani tutumie. Maana hata jaji mwenyewe alisema, Mheshimiwa jaji alisema kwamba mnaweza mkatumia njia nyingine. Sasa sisi tutaenda kumuuliza Mungu tutumie njia gani. Kwa hiyo Mungu njia atakayotupa tutumie, basi mtatukuta tupo tena.